Kevin Okwara, sasa hivi wewe ni aspirant pale Nambale.
Nambale.
Umeamua uende nyumbani.
Nyumbani kule ni nyumbani, kule ndio wazazi walizaliwa, kule ndio wamelelewa, huko ndio watu wangu. Unajua siasa za devolution mara mingi sisi tungependa turudi nyumbani tufanye development na watu ambaye ni wenu wenu, sio kwamba ni ukabila, lakini kule ndio uko na watu wenu. Biblia inasema kwa sehemu fulani kwamba muanze katika Jerusalem.
Naam.
Kwa hivyo mimi narudi nyumbani Nambale, nitapigania kiti pale cha Nambale, kiti cha ubunge.
Naam.
Natumaini kwamba watu wa Nambale watanipa hiyo fursa niwatumikie miaka 5.
Nataka tuingie siasa za country.
Country.
Bukhungu Stadium is one of the biggest things that is happening in this country right about now. Mheshimiwa Kevin Okwara. Luhya Nation continues to be divided. Why? Why do you need someone who is out of the political arena kuamulia bwana kujeni tuingie hapa tupige hii?
Ni kwa sababu wale ambao wamekuwa ni wanasiasa. Na unajua ukiangalia Western Kenya, mirengo ni kama miwili mitatu.
Naam.
Kuna ule mrengo wa ANC, hiyo ni Mudavadi na anatembea na watu wake.
Naam.
Alafu kuna mrengo huu mwingine wa Wetangula ambaye wanatembea na watu wake. Ukija upande ya Bungoma, uende Trans Nzoia, wale wameshika kule. Alafu uende upande ya Vihiga, wale wameshika kule. Na kumekuwa na division kubwa katika sehemu ya Waluhya. Ukienda Busia, Busia mara mingi sisi tunapiga na watu wa maji. Hatuna shida.
Naam.
Tumetembea na Raila muda mrefu, muda mrefu sana. Hiyo division imekuwa pale kwa sababu ya self interest.
Naam.
Ukiona Omwami Atwoli amekuja kusema kwamba lazima alete Waluhya pamoja, ni kwa sababu ameona shida ambaye tumekuwa nao. Na hata sasa unajua kuna wakati kiongozi mmoja alisema, nafikiri ni Moi. Moi alisema kwamba Waluhya ni kama mtungi wa pombe umewekwa barabarani, kila mtu anakuja kuingiza mlija anakunywa anatoa, anaingiza mlija anakunywa anakwenda, anaingiza mlija anakunywa anakwenda. Lakini ningependa kusema raundi hii, na mimi namshukuru Mzee Atwoli. Mzee Atwoli ni kiongozi, mimi nimekaa na yeye na nimemwambia ni kama nabii, ni kama mtume.
Naam.
Na nashukuru kwa sababu ya huu mkutano wa Bukhungu. Mkutano wa Bukhungu utakuja kuleta Waluhya wote pamoja na utafanyika.
But wamesema wakuji.
Waluhya gani wamesema wakuji? Wewe unamsikiza Malala?
Wetangula amesema aji, Mudavadi amesema aji, kwa sababu Raila atakuwa pale.
Hapana. Muda hakuna Mluhya kama mwingine who is a pure Luhya like Raila. Watu wanasema Mjaluo. Raila ni Mluhya bwana. Acha hiyo maneno yako bwana.
I knew mtatumia hiyo kama
Wacha yeye ni Mluhya bwana. Acha maneno yako bwana. And he's more Luhya than Malala ule ambaye anapiga kelele hapa akituambia kwende kule bwana.
mnasema Malala Mjaluo, sio?
Acha maneno yake. Bukhungu itafanyika apende asipende.
Are you sure and certain that Mudavadi is going to come?
I can tell you for a fact Bukhungu itafanyika. We don't care whether he comes or not. At the end of the day, we want the people. The issue is, do you have people? That's a question. Do you have people? Do you get me?
So you're saying that Mudavadi has no people in the Luhya nation?
Eh? Acha nikuulize ndugu yangu. Nataka kuuliza swali tu moja.
No.
Kwa sababu yeye anataka urais. Anataka urais.
No.
Na mimi juzi nimekuwa na mbunge wake mmoja nikamuuliza, ndugu, we have 4 cities in this country. Kisumu, Nairobi, Mombasa na Nakuru juzi ambayo imewekwa city.
No.
Tell me, which city does ANC control? Hakuna. Do you get me? Which county assembly in the country does ANC control? Hakuna. Does ANC control parliament? Hapana. Does it control lower parliament? Hapana. Ndugu, rais si ni Raila Amolo Odinga? Kwa sababu tuko na watu, tuko na watu. Kwa hivyo mimi singependa kumuongelesha vibaya ndio, lakini nasema hata Kakamega msione Malala tu mkafikia yeye ndio.
No.
Yani sauti yake ni kubwa ndio, lakini watu wa chini. Wewe ngoja tarehe 20, tarehe 31 utaona watu wa Busia wanakuja, watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia wanakuja. Hata hapa Nairobi kuna wale walinipigia simu wanakuja. Jana nimeongea na deputy party leader wake akaniambia anatafuta kura ya deputy governor ya governor Kakamega na atakuwa pale.
So are people going to come out?
Deputy party leader wa ANC atakuwa hapo.
Are people going to come out of their own volition ama mtawabeba kwa mabasi ya shule?
Sasa ndugu yangu, wale wako Kakamega watakuja, wale ambao watabebwa watabebwa wakuje, kwa sababu hawa ni wananchi ambao wanakuja, wanasiasa katika Western mzima, wale ambao wangependa watu wao wakwende pale na hawana transport, so watapelekwa pale, na mimi sioni ubaya wa huo.
Lazima watu waende Bukhungu. Bukhungu is going to make a statement. Watu wapende wasipende. Mimi nimekwambia.
And
The meeting will be there.
the statement itakuwa kwamba msupport Raila Amolo Odinga ama
Hiyo tumemwachia mzee Atwoli ndio atasema hiyo statement na tutakubali.
why are you leaving it to him and he's not a politician?
Lazima ukuwe mwanasiasa ndio ukuwe kiongozi. Hiyo ndio ubaya wa nchi hii. Kuna watu wanafikiria lazima ukuwe politician ndio ukuwe kiongozi.
Naam.
Politics is just a section in this country. Kuna viongozi ambaye sio wanasiasa.
Naam.
Na Atwoli is more than a politician, is more than a member of parliament. Yeye mwenyewe ameweza kuleta wabunge hawa wote pamoja, amewaongeza, ameweza kuongelesha. Niambie ni nani katika Western Kenya ambaye ni kiongozi ambaye ameweza kuleta wabunge akawakatisha chini akaongea nao? Nani? Wetangula amefanya? Musalia amefanya? Hapana. Kwa hivyo tusije kumtupia Atwoli matope.
Jambo moja ambao
He has tried, and for you I'll tell you here very well. Na ningependa kuambia Waluhya ambao wanakaa Western, imebeba Waluhya, imebeba Wasabaot, imebeba makabila mingi, hata Wajaluo wako Western Kenya.
Naam.
Hawa wote tunakutana Bukhungu. We want to make a statement. 2022 tunapiga kura wapi, tunakwenda wapi?
Naam.
We have to give them direction.
Ili mwelekeo mmoja.
Absolutely. Wacha kelele ya Malala tafadhali, kwa sababu Malala ni mtu mmoja tu na yeye
But he is more powerful than his presidential candidate. That's a fact.
the voice is powerful. The voice is powerful, lakini ana watu wacha wachache ambao wanapiga kelele kule kwa street. Wachana na unajua mimi nimekwambia ukiona Malala anaongea, when you cheer him up sometimes he talks things that are not supposed to be talked.
Naam.
Atwoli alimwambia vizuri, ndugu, tutakutayarisha mara mbili.
Ha.
Alimwambia hivyo, Bukhungu will be there, apende asipende. Na watu wanakuja.
So swali ni kwamba siasa za kikabila hapa nchini Kenya tunazipiga vita sana, lakini ili uende miongoni mwa Wakenya ama kwa Wakenya kuomba kura, lazima nyumbani kwako ground mambo yawe vizuri, sio?
Absolutely, absolutely, absolutely.
So pale Uluyani and the Luhya land things have not been good, kwa sababu kumekuwa nayo Ford Kenya, NC na sasa hivi kuna hii mpya inaitwa DAP, sio?
DAP ndio hiyo inakuja.
Imekuja tayari. Why is it so hard for the Luhya nation to come together with one person, wamsongeze mbele ili wawe na something on the bargaining table?
Tuko na historia ndugu yangu, tuko na historia na historia yetu ni ndefu.
Naam.
Najua kwamba hatujakuwa kwenye serikali kwa muda mrefu na kuna wale ambao wamekuwa katika serikali, what they have done is to divide the Luhya nation. It's not about the Luhya people. It's about certain people who have been in government. Mheshimiwa Ruto amekwenda kule na ameweza kupea wachache pesa, na kuna viongozi wa Luhya wachache ambaye wakiona senti kidogo, yani kichwa inaharibika, wanakuwa ni kama wendazimu.
Naam. Naam.
Mluhya mwenyewe ambaye anakaa Kakamega, anakaa Busia, anakaa Trans Nzoia, anakaa Vihiga, we are together. Look at 2017, Waluhya karibu 60% waliweka kura yao kwa kikapu kimoja, right or wrong?
Naam. Naam. Naam.
2013 Waluhya 70 80% waliweka kura yao kwa kikapu kamoja. Luhyas are democratic, but I'll tell you, when it comes to voting, we will vote on one basket.
Naam.
Kwa hivyo Waluhya wako pamoja. Hii sio kusema wachache tu ambayo wanalia. Nimekuambia kuhusu NC, nimekuambia kuhusu Ford Kenya.
Naam.
Nimekuambia kuhusu NC, nimekuambia kuhusu Ford Kenya. Kuna wachache ambayo wanapiga kelele mingi, lakini let's go to the facts. We angalia Wetangula leo. Wetangula rafiki yangu. Angalia Bungoma.
Naam.
Bungoma polepole watakuja kwa Azimio. Angalia NC. Polepole watakuja katika Azimio. Kwa hivyo usiangalie vigogo wawili ambaye wamekaa kando, unasema, "Oh, hao wamedivide Luhya Nation." Luhya Nation is one.
Let me ask you something.
Yes.
Why is it that you are saying kwamba watakuja kwa Azimio na kwa nini mna support Raila Amolo Odinga? Is it because kwamba sasa hivi system kama inaonekana imemkubali ama mnamsupport kwa sababu ni mtu ambaye ataleta mabadiliko katika nchi ya Kenya?
Ndugu, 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 wewe unakaa nchi gani bwana? Farasi ni mbili. Farasi ni Raila Amolo Odinga na yule mwingine. Hiyo ndio farasi.
Huyo mwingine nani?
Unamjua? William Samoei Ruto.
Naam.
Hizo ndio farasi mbili. Hao wengine, wewe angalia opinion polls za jana.
Naam.
Wakenya wenyewe wameambia Oka, amuvunje hiyo outfit, muingie katika hizi farasi mbili. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga na watu kutoka Mombasa, ukuje Kisumu, ukuje Nairobi, ana watu.
Naam.
You can't begin to say you want to become president na hauna watu, ndugu yangu.
Naam.
Angalia opinion polls za jana. So farasi ni mbili. Jana Raila Amolo Odinga alikuwa na 33%.
William Samoei Ruto alikuwa na 32%.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya wanasema nini? Sauti ya Wakenya, watu wamesema itakuwa sauti ya Mungu. Sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu.
Je, ina reflect kitu ambayo iko kwenye ground?
Ina reflect, it was opinion polls.
Is it the reality on the ground?
It's opinions. That's the reality on the ground. That's the reality.
Tumeona opinion polls za Kenya, za nchi ya nje, USA kule na kadhalika, tumeona kwamba zinasema hivi, lakini mwisho siku zinabadilika.
Give it a margin of error. A margin of error.
Naam.
Bado vigogo ni wawili.
Naam.
Yule mwingine, wale wengine kuna 1%, kuna mwingine sijui 0 point something percent. Give them a margin of error. 5% ama 10%. Bado vigogo ni wangapi? Ni wawili tu, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
No.
Kwa hivyo hao ndio tuwapeleka kwenye debe, na hatuwezi kwenda kutupa kura zetu sisi watu wa Western Kenya.
Naam.
Raila has done a lot to us in Western Kenya, na amefanya, Raila amepigania nchi hii katika kidemokrasia hakuna mtu ambaye amepigania nchi hii kama Raila Amolo Odinga, na ana historia ambayo is rich.
Naam.
Kwa hivyo sisi tutampa kura. Mimi nimekuja hapa nasema vizuri, nitampa kura Raila Amolo Odinga
Yaani hiyo without a reason of doubt.
without a reason of doubt, and I can tell you, katika neema Mwenyezi Mungu tunamwombea awe rais wetu wa tano.
Naam. Swala la hii opinion poll ya jana ni kwamba tumeona popularity ya chama UDA ni chama cha juzi tu na kina asilimia 33 kwa umaarufu, ODM asilimia 32 na kimekuwepo kwa muda mrefu, Jubilee asilimia 2, Wiper asilimia 2, ANC asilimia 1. Hii inasema nini kuhusiana na William Ruto?
Mheshimiwa William Ruto ameanza kufanya siasa na kutafuta urais 2017 walipoapishwa katika bunge na kupatiwa mamlaka ya urais, yeye alianza kufanya siasa ya kutafuta kiti cha urais, na amefanya siasa 2017, amefanya siasa 2018, amefanya siasa 2019.
Naam. Naam.
Wale wa ODM walikuwa hawatafuti kiti ya urais, wamenyamaza.
Naam.
So miaka 3, 2017, 2018, 2019, 2020, yeye ametembea nchi hii akiuza sera zake za kutafuta urais. Ndugu yangu, hiyo ni hesabu piga. Wale wa ODM walikuwa wamenyamaza, wanafanya kazi katika bunge. Kwa hivyo yeye umaarufu ambaye amepata, amekuwa na space, free space.
Lakini anasema kwamba yeye amekuwa tu akiendeleza project za serikali, hajapiga siasa yoyote, inspecting government projects.
Mzee bwana, we listen to politics every day. Wewe cheza video zote 3, 4, 5 years behind na angalia, niambie kama ni project. Utajificha katika project za serikali, lakini unatafuta kura yako.
Naam.
Kwa hivyo yeye ametafuta kura zake, ametafuta awe rais wa nchi hii. 4 years akitembea nchi hii. Raila ameanza juzi. I mean, ningependa kukuambia hiyo opinion poll ambayo imetoka, you give it another 3 4 months, itabadilika, itabadilika.
Itabadilika.
Huyu mzee ameanza juzi tu, amepanda mlima juzi tu, ni kweli ama urongo? Ametembea juzi tu, ametangaza juzi katika Azimio hapa Nairobi kwamba atagombea rais.
Naam.
Ndio hiyo imepanda. Miezi 3 zingine atakuwa wapi? Si atakuwa juu?
Wanauliza, wanatangatanga kwamba kwani Raila amejua juzi ndo kuna mlima, mbona ameupanda juzi?
Eh?
Si tumekuwa huko na tumesha set ground. Naibu Rais William Ruto anasema hivyo.
Ni kweli yeye amejua kuna mlima, lakini jua kwamba hata 2017 na 207 kuna wakati Raila ameshinda kura na ameshinda kura mingi sana bila kura za mlima.
Naam. Naam.
Ndio mimi nakwambia saizi, raundi hii Raila ameenda, angependa kuunganisha Wakenya wote, kuleta mlima, kuleta watu wa Mombasa, kuleta watu wa Luhya pamoja, nchi mzima.
Naam.
Ye kupanda mlima sio kwa sababu Ruto amepanda mlima, wale ni Wakenya kama Wakenya wengine. Unajua hakwenda, lazima atafute kule na lazima atafute kule kwa mlima, na mimi najua mlima huu ambaye wengine walipanda mapema, mlima umeanza kutikika.
Lazima watafute tu. Naam. Naam. So, swali ambayo pia tunajiuliza kwamba Ruto amekuwa kwa ground for a very long time right about now, lakini ni kama umaarufu wake unashuka kiasi. Pengine sababu ya kushuka kwa umaarufu wake ni upi labda?
Ningependa kusema kwamba Wakenya ni werevu, werevu. He was the only one on the ground. Yeye ndio alikuwa ametangaza kwamba anataka urais. Raila ametangaza juzi, people have bigger more options ambazo wangependa kuangalia, na umaarufu wa Ruto kushuka, ningesema ni mwenyewe, ni mwenyewe, ni mwenyewe.
Kura watu kutongoza. Ni kama mwanamke, ndugu yangu, unakwenda kutongoza mwanamke, lazima utumie lugha nzuri, lazima unakaa unaongea vizuri ndio akupende.
Naam, naam. Naam.
Lakini ukifika mahali, ndugu yangu, ni kama unalazimisha, unaitaka kwa lazima, lazima iwe ni wewe, kama sio wewe sijui kutafanyika namna gani, unanielewa? Kwa hivyo Wakenya ni watu ambaye wako na akili. Polepole wanaangalia nani ambaye anaweza kuchunga nchi hii. This country is bigger than any person's ambition.
Naam.
Wacha niseme hiyo.
Naam.
This country is bigger than any person ambition. Tunataka rais ambaye ni baba, rais ambaye ataleta watu irrespective of your opinions, mtu ambaye atakutusi, mtu ambaye hakutaki, rais ambaye atawaleta hawa wote pamoja, alete Wajaluo, alete watu kutoka Mombasa, alete Wamasai, alete Waturkana, wote pamoja, na huyo baba ni Raila Amolo Odinga.
Pengine swala la hii opinion poll. Je, unadhani kwamba nani anaweza kushuka, nani anaweza kupanda na ni vitu gani ambavyo vinaweza fanya swala hili lifanyike?
Kushuka tutaangalia pale mbele, lakini mimi najua na mimi nasema tena, na sio kwa sababu nampenda Raila, na sio kwa sababu mimi ni mwanachama wa ODM, hapana.
Naam. Naam.
Lakini what I know is that siasa zikianza vizuri mwezi wa pili next year, wale ambao kwa serikali watoke na alignments zianze kuingia vizuri na tuanze kupiga hiyo siasa, watu waseme ile kwa roho. Tumesema 2022 itakuwa ni wakati wa kusema ukweli kabisa na kumwaga yote. Mimi najua kwamba Wakenya wataamua. And my
Naam.
projections ni kwamba wakati watakuwa wametoka na wameingia katika uwanja, most likely Azimio, hii Azimio itakuwa movement.
Naam. Naam.
Azimio is going to be a huge movement in this country. Azimio la Umoja itakuwa ni movement kubwa, na tukiingia katika 2022 August itakuwa ni kama wakati wa NARC.
Naam.
Unakumbuka ule wakati wa NARC? Ndio Azimio inaenda mkondo huo. It will be a huge movement in this country.
Naam.
Tumuingize baba katika State House.
Kuna jambo moja ambao Wakenya hawaelewi kwamba ODM kwa ujumla na NASA ilikuwa hawana imani kabisa na IEBC, wataka ivunjiliwe mbali, watu wengine wapya waje on board.
Yes. Yes.
Saizi IEBC ilivyo, je, ipo tayari kwa uchaguzi wa mwaka 2022? Na kwa nini ODM imenyamazia swala la kuweza kutaka marekebisho pale katika IEBC?
IEBC, ukiangalia yule ambaye amesimamia IEBC, Chebukati,
Naam.
ukimtazama vizuri ni mtu ambaye ameegemea upande moja. Na unajua ukiwa referee ambaye unakwenda kwenye mpira, ambao unapiga mpira, you need to be fair. You need to be somebody who is extremely fair, non-partisan. Lakini ukifika mahali ambapo tayari umeanza kuonekana you are partisan, unapenda sehemu fulani, ungependa kwenda na watu fulani, unapenda watu fulani.
Naam.
I think watu wanakuwa na utata na ODM. Mi siongee kuhusu party because I do not have the capacity to talk on behalf of the party. Lakini sisi wa Kenya ambaye tuko pale nje na wanachama wa ODM, I can tell you for a fact kwamba Chebukati is not one person that you may want to rely on going forward.
Naam. Naam.
Yeye mwenyewe ametoka, ukiangalia body language, ukiangalia maongezi yake, ukiangalia vile ana act na it's all over in the media.
Naam.
I think for me we need to reconstitute that body moving forward.
Naam.
Yes.
But ODM as a party is just okay with it, and they're saying they're ready for the election. Why do you think it's so?
Ni kwa sababu unajua siasa, sisi tunaangalia rais na viti vyetu ambazo ziko kila mahali nchi mzima. Mimi mwenyewe, you get it? Nimesema I cannot talk on behalf of ODM.
Lakini wewe binafsi unahisi.
Mimi mwenyewe kama Okwara, ningeulizwa leo vizuri, ningesema kwamba yule mzee atoke, tafute mtu ambaye is non-partisan ama arekebishe, kwa sababu IEBC, as we move on for today, naambiwa wanakwenda kufanya recruitment ya new members, I think in January, labda wakipewa senti wataifanya.
Naam. Naam.
Baada ya hiyo they need to sit down and I think they need to clean house. They need to clean house moving forward because hatutaki what happened in 2017. We do not want a repeat of what happened in 207.
True story. Yes.
We want a clean election, tutangaze rais na tuendelee mbele because Kenyans want to develop this country.
Busia County ni kaunti ambayo Wanaweza sema is a sleeping giant kwa sababu haisikiki ndugu yangu, haisikiki katika masuala ya maendeleo, haisikiki katika masuala ya siasa.
Absolutely.
Hata gavana wake unaweza uliza watu washindwe kujua anaitwa nani.
Anaitwa Ojaamong. Mheshimiwa, Your Excellency Ojaamong.
Ojaamong. Si kawaida kama vile wanasema county 001, county 007, unacheki, yani ni is a sleeping giant na iko na uwezo ya kuwa miongoni mwa county ambazo zinafanya vizuri.
Ni kweli.
Where is the problem in Busia County?
That is why we sisi watu kama ambaye tumekaa nje kutoka Busia, tumeishi nje muda mrefu, tumeamua twende nyumbani. Na juzi nimekuwa na wachache ambayo wanasimamia viti vya women rep, simamia viti vya ubunge, young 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 Turks.
Naam.
Tumesema home is home and trust me, you can take this to the bank.
Naam.
Busia 2022 moving forward, utakuwa unaisikia kwenye redio, utakuwa unaisikia katika national platform, kwa sababu wale vijana ambao wamekuwa wamekaa nje wamerudi nyumbani. We want to change Busia. Busia is a sleeping giant.
Naam.
Ndugu yangu, we have four border points. Uende Lwakhakha, ukuje Malaba, ukuje Busia yenyewe, uende Sio Port na zingine ndogo ndogo.
Naam.
We are a border county. Busia ni mahali ambapo tuko na mashamba nzuri. Our climate is very good.
Na rotuba niko nzuri.
Rotuba nzuri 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 nzuri.
Naam. Naam.
Tunapanda miwa. We used to be a cotton, you know, we used to be a cotton county. Ungepata tumepanda pamba, njugu tunaitoa Uganda leo, lakini njugu sisi ukipanda njugu utapata na utavuna vizuri.
Naam.
We are one of the counties ambaye unaweza we have two seasons, utapanda mahindi mara mbili. Na ndugu yangu, leo ukiangalia uchumi wa Busia bado uko chini,
Unatamausha sana.
bado uko chini, bado uko chini.
Naam.
Na mtu wa Busia mwenyewe yule ambaye anakaa Busia, uongee Mteso, uongee Mhayo, uongee Msamia, uongee Budalangi, Munyala, ukuje Marachi, wale ambao wamekaa Busia, wale ambaye ni inborn wa Busia hawafaidiki. And that is why mimi nasema hii yote ni kwa sababu ya uongozi. Tumekuwa na uongozi ambaye labda nasingependa kukashifu sana kwa sababu wao ni watu wanatoka, lakini moving forward, I can assure you, you will tell me ukiwa katika hii station in the next 2, 3, 4 years baada ya uchaguzi ya 2022, kuna vijana ambao wataingia katika viti za ubunge na hata gavana wetu ambaye anakuja, mimi simjui, lakini tunaomba tupate gavana ambaye ataweza kusukuma Busia mbele economically, na hawa vijana na watu ambao wamekaa chini, wale wanalima mashamba, wale wanafanya miwa, wale wana we are able to bring economic viability kwa watu wetu wa Busia.
Naam. Naam.
So it's more, eh?
Mwana Nambale, Mwana Nambale, unamwahidi nini? Kwa nini akupigie wewe kura?
Ndugu yangu, ukichukua barabara utoke Kakamega uende mpaka Busia, upitie mahali inaitwa Mayoni, ukuje Matungu, barabara ya lami ni moja moja, and that's a national road ambayo inapita Nambale.
Naam. Naam. Peke yake.
Ndugu yangu, mimi nikitembea Nambale, sehemu zote za Nambale, tumekuwa ni watu tuko chini sana, na naongea kwa sababu ninawaenzi watu ambaye wako kule chini.
Naam. Naam.
Mimi nimetembea katika vijiji zote za Nambale, ninajua ile shida ambayo wako nayo. Nimeongea tu kuhusu barabara. We only have one tarmac road, one tarmac road ambayo inapita katikati ya Nambale ikielekea juu.
Naam. Naam.
Our farming is basically at zero level, zero level. Mimi nashukuru, ngoja ngoja, of course Ruto hiyo model yake ni model ya kila mtu.
So are you going to use Ruto's model?
Ni ile tu kwamba ameongea sana, ameongea sana, unajua kuihusu, lakini sio kwamba tufanyi.
Kuihusu. Naam.
Lakini siasa yetu, devolution by the way, ni ilirudi mashinani kwa watu wa chini.
Naam.
So mtu asiseme kwamba amekuja nayo. Devolution is about people on the grassroots.
Yeah.
Tunakwenda chini kwa yule mtu wa Nambale. Mimi nashukuru yule mbunge amekuwa, kwa sababu Vitu vya elimu ameweza kuvileta juu, na kuna watu ambao wamekwenda shule, ameleta kiasi fulani. Sisi ambaye tunakuja, mimi nawaomba kura watu wa Nambale wanipe na niwafanyie kazi. Elimu mahali ambapo mzee amewacha, yeye anakwenda governor, mimi nami niweze kuipeleka sehemu ingine juu, ili kwamba watu wa Nambale waende shule.
No.
Barabara zetu ni mbaya ndugu yangu, agriculture yetu ni mbaya. It is horrible.
So that is something you're going to elevate when you get into parliament.
It is horrible. Na tuko na vijana ambao wamekwenda shule. Nikitembea kila mahali Nambale, unapata mtu ni graduate, hana kazi. Unapata mtu ambaye amefanya masters, hana kazi. Amerudi nyumbani labda kulima miwa, ama amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe. Kevin Okwara. And I want to tell this to the people of Nambale. You are choosing a leader, ama you're going to elect a leader that is totally proactive. Mimi naomba Mungu anisaidie watu wa Nambale wapate viwanda, kwa sababu pale hatuna viwanda. Ukitembea kutoka Tanga Kona ukuje chini mpaka pale daraja unapata mabucha ambazo zinauzwa nyama ya nguruwe peke yake. Na hiyo ni umaskini ndugu yangu, ni umaskini mkubwa. Na hawa ni watu ambaye tunatafuta kura kwao.
Na ni jambo ambalo linakuuma sana.
Ni jambo ambalo linaniuma sana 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 sana.
Kwa sababu ya muda, mheshimiwa, neno lako la mwisho kwa wana Nambale, wakupe kura, alafu ujisifu sana, wakupe kura waone badiliko.
Unanielewa? Naomba wanipe kura yao. Naomba wanipe kura yao. Mimi sitajisifu ndugu yangu, lakini mtu, ukichagua mtu ndugu yangu, ukichagua mtu angalia vile amefanya.
No.
Unaweza kuchagua mtu ambaye hata kiosk hajawahi jenga na anataka kuwa mbunge.
No.
Unachagua mtu ambaye hata nyumba yake mwenyewe hajui kuiweka, anataka kuingia kwenye bunge. Angalia Okwara.
No.
Check my CV, check what I've done. Alafu nipe Nambale. Nambale is a small sub-county, 42,000 voters. Nipe hiyo Nambale na nibadilishe. Nibadilishe Nambale, tuilete katika map ya nchi. Watu pia wajue kwamba kuna Nambale. Labda kesho tukiingia katika ugavana, tujue pia Busia iko na watu ambaye wanaweza kuleta Busia County yenyewe ikuje katika roadmap ya nchi hii.
Shukran sana Mheshimiwa Kevin Okwara. Imekuwa bunge la maisha, imekuwa nzuri sana. Umesikia mwenyewe, kuna maswala ambayo yanamuuma sana kama kiongozi. That's why ametoka mahali alikuwa, anarudi nyumbani to bring change from home. Sasa wewe mwenyewe unajua track record yake, anasema Google my name and you'll see my CV. Eh? Shukrani sana, imekuwa bunge la maisha na imekuwa tamu sana.